Dr. Mshika hii hapa. Kuna mtu ana maji hapa? Kuna mtu ana maji? Ah, basi. Sasa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Umeelewa? Baada ya utaratibu wa kutoa magoli pesa. Umeelewa? Watu wameshindwa kutetea bendera ya nchi hii. Heshima ya nchi hii. Zile mama zile pesa manake mwachukua wale watu wameshindwa kwenda nusu finali, wako kwa kombe. Hili haina tofauti na uhujumu uchumi. Mimi kama waziri mkuu wa mashabiki, zile pesa za magoli zote za wale madunduka nitaenda kuzichukua, afu taambia mama chukua, peleka tengeneza madawati, peleka hospitali. Kwa sababu mtu ambaye anatendea haki mpira nchini ni Yanga. Inashinda, inaenda mbele. Hawa walikuwa ni mashindano haya blaza, au mnashasahau? Hawakuchoma uwanja South Africa, hawakuloga hadharani, hawakuloga hawa watu. Kafa hakupiga dola 10,000 kwa ajili ya ushirikina. Si kwa kombe hili. Ndio maana tukasema, nilikwambia siku zile, mwaka 98 Yanga ndio timu ya kwanza kucheza nusu finali kabingwa. Tukavunja rekodi hii. Miaka 25 baadaye tumevunja rekodi. Tumecheza nusu finali, tunavunja rekodi. Tunaenda kuchukua ile kombe hapa barani Afrika la CAF. Sasa wakubwa katika nchi hii ni mmoja. Yaani watu wote za jangwa la Sahara, nchi za jangwa la Sahara, mwanaume aliyebaki ni mmoja tu, Young Africa, na tutawabeba katika mabega yao. Sasa Watanzania tukaamua. Watanzania sasa.
Ndugu yangu.
Bwana mtani anakubeba.
Watanzania. Sikia, mtani ananibeba, nimwambie Mtanzania, muone mtani.
Hongera sana, hongera. Hongera sana, hongera sana.
Huyu nimwambia ndio mtu wa kipekee katika nchi hii.
Hongera sana ndugu. Yeah. Yeah.
Kwa sababu anakubali matokeo ya mpira yametokea, na huyu anakubali kama watu wafanya makosa wasaji.
Yametokea.
Uongo kweli mtani?
Yeah.
Hebu zungumza kwa niaba ya mashabiki wote.
Bwana mtani, kweli unataka usajili, upate usajili?
Usajili no, ila Yanga amejitahidi. Naamini sasa Yanga anaenda kucheza fainali. Na ndio kitu ambacho kinaniuma sana. Sijui roho yangu nitaiweka wapi.
Kwa hiyo hapo mtani akupe jezi. Kama inawezekana jezi.
Jezi asinipe, ila nafikiria sura yangu nitaiweka wapi.
Kwa nini usipewe jezi?
Nimekuja robo fainali Yanga kashinda. Nimekuja nusu fainali sasa Yanga kashinda. Yule hana uwezo wa kushinda goli tatu kule nyumbani kumfunga Yanga. Kama TP Mazembe alishindwa, huyu ataweza huyu nani? Club Africans Warabuni pale pale anakufa. Sasa huyu nani?
Haya bwana.
Machachari sana.
Yaani sisi tumesema sisi ndo nembo ya taifa. Yaani sisi ndo tunu ya taifa. Sio umeelewa? Sisi ndo mkombozi wa mpira wa barani Afrika na nchi za jangwa Sahara. Tumepiga pira kubwa mno. Lakini kwa kipekee huyu Nabi chuo ambacho amekisoma Nabi kama kocha wetu kwa ujumla wake, wakiamua kwenda kusoma watafunguka. Nilikwambia mara ya mwisho 2012 Nabi achukua kombe, na leo mwaka 2022 mashindano yanaanza 23 anaenda kuchukua kombe hili tena shirikisho. Kumbuka hiyo kauli, Derrick, itasimama milele. Na mimi nimesema kaka, Nabi ameanza leo na mfumo ambao ni mzuri. 3-5-2. Yaani ndio mfumo ambao duniani kwa sasa ambao Man City wanatumia timu kubwa, ambao PSG wanatumia timu kubwa. Kaka, leo ameanza Dickson Job. Utegemea hata namba 2 Dickson Job. Yaani ameanza Dickson Job, akaanza Baka, akaanza Mzee Baba Smile Defender, Baka Nondo Mwamnyeto. Alafu sasa pembeni akamweka Kibwana Shomari. Katikati akaanza leo MVP yani Kilibangala. Alafu akamweka Dr. Aucho. Akamweka katikati mzee Aziz Ki Messi Mosi mzee baba. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Udadaki. Winga kasi Jesus Ducapel Moloko. Akamweka huku winga ambaye anatisha duniani. Anakimbia kama upepo, anatisha kama njaa. Tuisila Kisinda Master. Winga ya kushoto. Katikati akaweka Bulldozer, Predator, Fiston Kalala Mayele. Kati pale wale mabeki wote Msaka. Huo mfumo nimekuibia, nilikuwa nimeibia siri watu. Huo mfumo ndo alitumia Ufaransa mwaka 1984. Ufaransa ambaye anachukua ubingwa wa Euro, kama unakumbuka. Unakumbuka huo mfumo akatumia tena Ufaransa mwaka 86 baada ya kufungwa na Argentina goli 2-1. Ndio Nabi amekulia Ufaransa, amesoma Ufaransa, kaja kuadapt. Tatizo nchi hii makocha wengi sio hawaendi shule au wafuatilii mifumo, kwa sababu Nabi sasa hivi anatesa bara la Afrika kwa sababu huo mfumo ushatumika zama za mawe kule. Ana play sasa zama za sasa na bado anatesa. Bado kodi 7.
Kunywa na maji ndugu yangu.
Bado kodi sa ngoja kwanza, ngoja godi John.
Sio unaongea tu. Mbona kutunzi? Hawajui umuhimu wako. Hawakutunzi, hawajui umuhimu wako. Ndugu yangu wewe unakunywa na maji. Uwe na ya kimataifa.
Taifa. Kaka.
Malizana nao.
Ngoja kwanza godi. Kuna jambo kubwa.
Kila kimataifa.
Baada ya kutoka hapo blaza, tulisema Nabi akiingia vyumbani ndio mtu hatari kuliko hata Israeli mtu wa roho.
Yeah.
Nabi ameingia chumbani blaza. Nabi ameingia chumbani, amebadilisha mfumo kila kitu blaza. Si umeelewa eh? Baada ya kuingia chumbani akamkutana pembeni hapa akasema nani? Blaza wewe Bernard Morrison, amka. Akamwambia Sure Boy Master, baba Mbrazili, mama Mtanzania, mdengeleko yule. Akamwambia simama kati. Si umeelewa sijui? Baadaye akamwambia haitoshi, anaingia mtu ambaye mwenye kasi, Didier Drogba Clement Mzize ndio mchezaji yuko fiti katika ligi ya Tanzania. Hakuna mchezaji ambaye anamzidi kwa fiti, physical, kumiliki mpira kwa pesi. Clement Mzize, Didier Drogba. Akaingia mzee baba akamua mechi. Alivyoingia Mbede Morrison nikamwambia Godi, game imeshaisha. Kwa sababu Morrison ana akili mno.
Talenti kubwa.
Yaani ana akili, yani kaka mimi nakwambia kama angeamua kusoma Blaza angekuwa profesa, ana akili mno. Akachukua wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Wote wako mabega huko bado. Akapiga ndani, katema, akaeka mbele, akaeka wewe. Hiyo inaitwa Bernard Morrison akamaliza. Sasa cha msingi. Brother, mimi tuenda kwa Madiba.
Tunaondoka.
Tunaondoka kwa Madiba. Shughuli tumemaliza Benjamin Mkapa, tunaenda kwa Madiba.
Yaani kama nyie, tunaondoka.
Sasa Kichobaki. Madunduka mwakati wabeba tena, lakini wa Tanzania mchague. Hapa kuna andazi, kuna madunduka. Nani tena kimataifa? Watanzania watachagua andazi, watamacha madunduka. Kaka, hapa kuna andazi, kuna madunduka. Watanzania wasema ni nani aende kuhakikisha kimataifa tuwabebe? Watanzania watachagua andazi, watamacha madunduka.
Ili dude bwana Ili dude bwana we.
La kimataifa.